Yukhassisu. Wa hadha min ahadi almurajjihati baina alahadithi. Fa inda at-ta'arudi yuqaddamu alqawliyu ala alfi'li idha lam yakun aljam'u mumkina. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillahi alqa'il
طيب ظهيري. نعم نعم.
ya laita qaumi ya'lamun.
طيب.
Ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi waj'alani min al-mukramin.
Wa haki mtume.
Wassalatu wassalamu ala rasulillahi qail Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Ayuha al-ikhwatu al-kiram, ayuha al-amajid wal-afadil wa ahlu al-mazaya, qala Ibn Abbas anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam sami'a rajulan yaqulu labbaika an Shubruma, labbaik an Shubruma. Qala al-Mustafa Muhammad
Sallallahu
lirrajuli man Shubruma? Qala akhun li au qaribun li. Faqala al-Mustafa Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam
salawatullahi wa salamuhu alayhi hajjta an nafsik? Qala la. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam hujja an nafsik thumma hujja an Shubruma.
Allah. طيب.
Hujja an nafsik thumma hujja an Shubruma.
Ala Muhammad.
Ibadallah, fa idha aqarra an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam intifa'a al-mar'i bi'amalin fi'li 'anil ghayr, fakayfa la yantafi' bi'amalin qawli. Watukufu mliohudhuri leo katika hauli ya mzee wetu
Subhanallah.
na shekhe letu na mpenzi wangu pia mpenzi wenu, ninachotaka kuiambia nafsi yangu
Allah. طيب. Allah Allah Allah. طيب. Allah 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 Allah.
na kuwaambieni nyinyi, Hili mlilolifanya hili asikudanganye yoyote, asikughuri yoyote. Narudia, hili ambalo limefanywa asikudanganye yoyote na asikughuri yoyote. Asikudanganye yoyote, asikughuri yoyote, akaja akakutoa. Walisema hivi kwa vigezo vya sheria. Mumejaa hapa watu wenye maalumati mbalimbali, na yeye shekhe ameona mimi nitangulie tu aisikie sauti
Subhanallah.
ili baadaye anirekebishe na kuniweka vizuri. Sehemu nyingine nije niseme vizuri na niseme sawa, lakini langu la kwanza kuiambia nafsi yangu na kukuambia wewe, asije akakughuri yoyote, asikudanganye yoyote, ati kwamba hili halina maana, asikudanganye. Ndugu zangu, katika jumla ya masomo ambayo yanahitaji sana watu kutoa juhudi za kweli kweli ni katika somo la hadithi. Yaani katika jumla ya masomo ambayo watu wanatakiwa wajitoe kisawa sawa, watoe jitihada zao kikweli kweli, ni somo hili la hadithi. Kwa nini?
Apendezwa Mtume.
Kwa sababu aliyepewa jukumu la kubainisha Qur'ani muradi wake nini hapa? Kwa sababu aliyepewa jukumu la kubainisha muradi wa Qur'ani ni Mtume
sallallahu alaihi wasallam.
Ikiwa aliyepewa jukumu la kubainisha muradi wa Qur'ani ni nini, ikiwa yule aliyepewa jukumu ni Mtume, na Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno yake, vitendo vyake, takrirati zake, twasema ndio hadithi. Lazima utoe juhudi ya dhati kulifuatilia ili uweze kuielewa Qur'ani.
Tayeb. Dhahiri.
Asikughuri yoyote na asikudanganye yoyote.
La ilaha.
Ndio picha.
Bas. Kule kule.
Bwana mmoja katika hajatul wadaa, Mtume akiwa katika hijatul wadaa, mara akamsikia mtu anahirimia na ananyanyua sauti katika ile ihlali yake, asema labbaika an Shubruma. Labbaik an Shubruma. Mtume alipolisikia neno hili, na kwa kuwa yeye ndio fasaha wa lugha, Kwa kuwa yeye ndio fasaha wa lugha, na tunasema ni fasaha wa lugha tena kwa dalili na kwa kupitia kauli yake aliposema ana afsahul arab baida anni min Quraish. Aliposikia neno lile la yule bwana anasema labbaika an Shubruma, labbaika an. Mtume akamtazama yule bwana akamuuliza, alijua sasa anayefanya ibada ile, hiyo ibada si yake.
Wa haki Mtume.
Kitu gani kilichomjulisha kwamba huyu ibada anayoitenda si kwa ajili yake? Ni haya maneno ya huyu bwana. Asiyejua lugha hawezi elewa, lakini kwa kuwa Mtume yeye ndo alikuwepo na anamsikia yule bwana anavyosema, Mtume alimuuliza akamwambia, man Shubruma, hivi huyu Shubruma ni nani kwako? Asikudanganye mtu na asikughuri mtu ukaacha kukaa kwa ajili ya shehe lako, ukaacha kukaa kwa ajili ya baba yako, ukaacha kukaa, ukaacha kutenga siku kwa ajili ya mama yako.
Allah,
Mama yako alitenga siku kwa ajili yako, shehe lako alitenga muda wake kwa ajili yako. Wewe mwanafunzi, zinakutosha?
Ndio.
Asikughuri na asikudanganye.
Salieni Mtume. Allah.
Yule bwana alipoulizwa na Mtume, hadithi hizi zimo, Shubruma ni nani? Yule bwana akamjibu Mtume akamwambia, akhuli au karibu li. Akamwambia huyu Shubruma ni ndugu yangu. Mtume akaona huyu amwelekeze hukumu za hija, akamuuliza, hajata an nafsi, wewe mwenyewe umehiji? Wewe kweli sasa hivi wafanya ibada kwa ajili ya Shubruma, lakini wewe mwenyewe umefanya ibada hii ya hija? Yule bwana akamjibu akamwambia, hapana, mimi sijafanya ibada hii ya hija. Mtume akamwambia kuna vigezo vya kumfanyia mtu mwingine ibada ya hija muda wa kuwa wewe haujahiji. Akamwambia hujja an nafsi. Sasa sikiliza, geuze hii habari, hija hii igeuze iwe ni yako, fanya kwa ajili yako. Ukishafanya kwa ajili yako, ukimaliza mwaka unaokuja, thumma, hajatumia tha, katumia thumma. Hujja an nafsi thumma, ambayo yufidu tartib maa tarahi. Akamwambia hiji kwanza kwa ajili yako, halafu kisha hiji kwa ajili ya Shubruma. Asikughuri mtu na asikudanganye mtu. Hiji kwanza kwa ajili yako, alafu kesha hiji kwa ajili ya huyo bwana. Narudia, hiji kwa ajili yako, mwaka unaokuja utahiji kwa ajili ya Shubruma. Hiji kwa ajili yako, mwaka unaokuja utahiji kwa ajili ya Shubruma. Ndugu zangu, haya ni maneno ya Mtume, sio maneno yako. Sasa nakwambia, fa idha aqarra an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallama intifaa al-mar'i bi'amalin qawl bi'amalin fi'li. Fa idha aqarra an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallam Intifaa almar'i bi'amalin fi'li 'anil ghair fakaifa la yantafi'u bi'amalin qawli. Ikiwa Shubruma Mtume amekubali mwakani akafanya ile ibada ya hija kwa ajili muda wa kuwa Mtume alimkubalia yule mtu afanye kwa ajili yake mwaka huu, alafu mwakani ende akafanye kwa ajili ya Shubruma.
Subhanallah. Subhanallah.
Na huyu Shubruma alikuwa amekufa, hakuwa hai.
Inna
Ikiwa Mtume alikubali huyu bwana mwaka huu kwa ajili yake, alafu mwakani akafanye kwa ajili ya Shubruma, na ni kitendo, na tumesema kitendo kinazidiwa nguvu. Hadithi ambayo ni kauli ina nguvu kuliko hadithi ambayo ni fiili. Ikiwa kitendo Mtume amekiri kitendo atakachokifanyia mtu, kitendo amalun fiili, amali ya fiili, amali ya fiili, amali ya fiili, amali ya fiili atakayoifanya mtu kwa ajili ya mtu. Watu wamejenga madrasa kwa ajili ya shekhe,
Allah Allah.
ni amalun fiili, ni amal fiili linafika. Ikiwa hili linafika, fakaifa la yantafiu biamali? Kwa nini asinufaike kwa amali ya kauli? Haiwezekani, lazima anufaike. Nikupeleke mwisho, niwaachie mashaikh.
Naam. Allah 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 Allah.
Huyu bwana ambaye ni Shubruma, ambaye yeye hajafanya hija ibada, mtu mwingine kenda kumfanyia ile, huyu aliyekwenda kumfanyia alipomaliza kufanya zile tawafu saba, alipomaliza alikwenda katika makamu Ibrahim.
Allah.
Alipofika katika makamu Ibrahim aliswali rakaa. Sasa mwakani aende haji kwa ajili ya Shubruma.
Ndio.
Sasa amemaliza mwakani, zungushe umefika, ameenda kufanya tawafu, amemaliza tawafu, akarudi makamu Ibrahim, akasali rakaa mbili.
Allah akbar.
Zile rakaa mbili alizoziswali kwa ajili yake au zile rakaa mbili alizozisali za Shubruma? Akili unayo. Ikiwa kama zile rakaa mbili alizoziswali ni kwa ajili ya Shubruma, je, kurukuu ni kitendo si kitendo?
Ni kitendo.
Wataka kuniambia huyu bwana alienda akarukuu akaacha kusoma sura al-Fatiha?
Amesema.
Na kama hakusoma sura al-Fatiha, wataka kuniambia zile rakaa zake mbili zilikuwa ni sahihi au batili? Na kama utasema zilikuwa ni sahihi kwa kule kusoma sura al-Fatiha, maana yake je, yule Shubruma alinufaika kwa kitendo alichofanya huyu bwana cha kurukuu ambaye ni kitendo, lakini pia alinufaika na amali ya kauli ambayo ni sura al-Fatiha. Na kama utasema ile sura al-Fatiha hajasoma chukuchuku hivi, mimi ninakwambia ile swala haikusihi. Kwa nini haikusihi? Haikusihi kwa sababu hakuna nguzo iliyofanyika moja pale. Nguzo yenyewe nguzo ya maneno. Ili yule bwana anufaike aliyehijiwa na hizi rakaa mbili za yule alizozisali yule bwana, ili yule aliyekufa anufaike. Maanake huyu bwana lazima asome sura al-Fatiha. Kama alisoma sura al-Fatiha, Yule bwana alinufaika kwa amali ya kauli na kwa amali ya fi'li. Asikudanganye mtu na asikughuri mtu katika hili. Mbona mmerundikana? Mbona mwatoa sauti? Mbona mmerundikana? Mbona mnatoa sauti? Haya mnayapata wapi? Sieleweka hivi?
Naam. Naam, Sheikh.
Tunayapata katika Qur'ani. Mimi ninachokuambia, naiambia sana nafsi yangu mie, isije kanigeuka, naieleza. Asikudanganye wewe nafsi yangu, asikughuri yeyote katika masala haya. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa uhuru na ametupa nafasi ya kumuomba nikiwa peke yangu, ya kumuomba nikiwa wawili na mwenzangu, ya kumuomba tukiwa rundo, kumuomba kimya kimya, kumuomba kwa sauti.
Allah.
Mbona saa 5 hii pia ameturuhusu mpaka saa 5 kumuomba, iwe saa 5 ya mchana au saa 5 ya usiku.
Allah.
Kwa nini? Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi qit'atin min al-aya, ujibu da'wata da'i, ujibu da'wata da'i idha da'an, da'wata da'i idha da'an. Da'wa imedhifishwa kwenye maarifa, ikawa nayo maarifa. Tunapata umumu da'wa, tunapata umumu da'wa, uombaji wa namna yoyote, iwe ni watu wawili, ni watu sita, iwe ni kwa sauti, iwe ni kimya kimya, ujibu da'wata da'i, tupata umumu da'wa. Da'wa imedhifishwa kwenye dai, adai ambayo ni maarifa, alafu hiyo adai yenyewe tena yenyewe ni maarifa, na kwa kuwa ni maarifa inaingia katika siaghi umumi, na kwa kuwa inaingia hapo hapa pia tunapata umumu dai, waamu wa wale wanaomuomba Allah.
Allah.
Kwa kuna umumu dawa, kuna umumu dai. Ujibu da'wata dai, tena idha daani tunapata umumu asma.
Saleni Mtume.
Nafsi yangu asikughuri, asikudanganye, asikutoe. Yule aliyekabidhiwa kuifasiri Qur'an akapiga nondo moja akasema, da'watul mar'i, vitabu vyote,
Naam.
da'watul mar'i li akhihi bidhahri lghaib. Maliza.
Allah.
Aliyekabidhiwa kufasiri Qur'ani akapiga hii nondo asema da'watul mar'i, dawa ni mudhafu, akaidhifisha kwenye mar'i. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Akajamu.